Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu haupimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu.
Jamani, maisha ya Dar es Salaam magumu. Yaani kama upo pale bonde lile la Morogoro. Yaani muda kung'olea ng'olea mpunga wako unang'olea taratibu. Unang'olea chini unadondoka embe kapu. Unaliokota. Kulinyonya kipyulo ulinyonya na funza ndio afya yenyewe. Huku unaokota maembe wapi? Unahangaika na maembe ya watu. Wewe. Eh. We Salma wewe. Hebu njoo hapa wewe. Ala. Muone. Sura kaa ndipi? Ashuka hapa chini. Aya. Kuliko ni mimi kunipita kwa speed park ndani. Eh?
Babu, mimi nimechoka. Mimi kila ninapopita huko njiani wananiita mimi mchawi. Wanasema ndio maana unakaa na babu yako huna ndugu.
Aya. Ni nani anakuita wewe mchawi? Mjukuu wangu mimi. Eh?
Kuna mkaka huko alikuwa ananivuta vuta na nibusa ataka kunibaka.
Aya. Eh? Ai! Ai! Unataka kubaki wewe? Mjukuu wa Mzee Zumbi?
Mm.
Ai! Nani unataka kubaka wewe mjukuu wangu mimi kabisa? Mjukuu wa Mzee Zumbi? Unataka kupelekee moto? Ai! Mjukuu mwenyangu bado mdogo kabisa. Unataka kufanya kitu mbaya? Nani huyo? Unamjua kwa macho?
Ndiyo, namuonaga.
Aye! Ai! Hawajakugusa kabisa. Aya, aya.
Babu, mimi nimechoka. Kila siku ananifanyia hivyo. Mimi nimechoka. Vitafunwa vyangu mpaka vimeanguka.
Sasa hapo ni vitafuno hapo. Hapo ndo utakuwa unanichanganya. Yaani vitafuno vyangu vinaingiliana vipi? Nimekaa hapa nasubiri kunywa chai. Sasa unakuja kuniambia vitafuno navyo vimedodoka katika mambo yake. Eh? Huyu kwani anitakia nini mimi?
Mama kama nini?
Eh, eh, eh. Hapo kwenye vitafuno sasa. Kwenye vitafuno hapo. Yaani vitafuno vyangu mimi vimehusiana vipi? Ai! Unamjua kwa macho?
Ndiyo babu, nimechoka, nimechoka. Mimi kila siku ananifanyia hivyo, ni batani hivi. Yaani mpaka naona aibu kutembea. Ah.
Kufa usife. Usife kabisa. Sawa? Hao wanajikuta machizi, sura kama wamejigonga. Sasa mimi ndio chizi zaidi yao. Sawa? Mtoto wa Morogoro. Nimevurugwa kabisa. Unawajua sura zao? Walikuwa wangapi?
Peke yake nimemuona.
Peke yake. Sawa eh? Si peke yake. Akataka kukubaka.
Ndiyo.
Yukoje kasura kako? Unaweza ukakachora. Unaweza?
Ndiyo.
Chuchumachi. Tuwafundishe adabu. Utamchora humu yule aliyetaka kufanyia mambo ya kijinga wewe na aliyeharibu vitafuno vyangu mimi. Hapa chore humu. Mchore ndani ya ile duara ili nimekuwekea huko. Mchore mzima. Anajikuta yeye limao. Mimi ndimu ya Mchina. Imezidisha huli. Na miguu yake imekaa hivi. Ndio ilivyo. Mikono yake imekaa hivi. Huu mzima wakazoea kubeba tenga la ndipi. Kabla gani? Hizi mnywele ya mchicha hizi. Yuko hivi. Ai, ndio mwenyewe miguu imekaa hivi. Mikono imekaa hivi. Mzima kweli huyu.
Mimi sijui.
Subiri hapo tumuoneshe mama. Sawa mama. Dakika hii moja.
Ya kukuchelewesha. Binti Zuku. Usinishangae sana. Kama hivi. Sasa umekiona iko kisu. Utachagua tundu la kuingiza katika mwili wake hapa.
Hiki ndo cha nini?
Iko kisu hicho. Ingiza kwenye matundu yoyote hapa. Uchome hapa. Hii ndo adhabu yake. Wewe ingiza. Wewe basi, wewe, hey. Kumbe ni ngumu eh? Uko Ikulu, usifanye hivyo. Tafuta sehemu nyingine.
Sasa tumeniambia nichome kokote babu.
Una ngumu hivyo.
Sasa babu
Usichome huko, uko Ikulu bwana. Msababisha hata kosa watoto. Sio kwingine tu hapa kwa mashimo mengine. Huku baya huku. Hey, fanya pati shida mwenzako kupata watoto. Mchome huku tumwadhibu tu.
Mama! Sana! Sana!
Basi. Basi. Mfanya mbaya, aleti. Umalizika. Hapo si umempiga?
Ndo nini hapo?
Anje, simama juu. Sogea. Hai, si umalizika, cheka basi. Baadaye na mazungumzo, sawa? Nenda kapumzike, baadaye tutazungumza. Haya. Usitoke ndani kwa kama utumbo eh. Haya. Yaani angejua alichokifanya hapa. Hey. Anakataa. Nimalizie la jicho kabisa. Vitafuno vyangu. Na vitafuno hivi.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu haupimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu. Kumbe sikutegemea kama naye atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.
Marahaba. Umetoka wapi sasa hivi?
Nilikuwa hapo kwa rafiki yangu.
Hapo juu kwa rafiki yako. Hapo juu. Hapo kwa rafiki yako juu. Unadhani mlikuwa mnafanya nini usiku?
Tupo tu tumekaa.
Alafu isitoshe wewe sio mgeni wa haya maeneo, sio mgeni kusema eti umekuja una muda mchache. Hapana, wewe ni mwenyeji ajabu na unaelewa mazingira hapa yapoje. Shemeji yako pika chakula anakuwekea mpaka kinaharibika. Kwani upo serious sana na haya maisha? Okay, anyway, nimekusubiri urudi, kuna jambo nataka tuzungumze. Jambo lenyewe subiri kidogo hapa.
Sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.
Sasa basi, umeona hii bahasha? Hii bahasha ina pesa, na hii pesa kama utaitumia vizuri katika matumizi yako itakusaidia wewe pamoja na watu wanaokuzunguka. Na hizi pesa nitapokukabidhi, nategemea uende ukafanye mambo yako, uende ukafanye elimu yako iwe juu zaidi, uende ukafanye kitu cha maana watu wanaokuzunguka na wewe mwenyewe kunyanyue kimaisha. Sijui umenielewa? Okay, kamata hii. Shika.
Mimi naamini kaka, kwa kile kitasa hatuwezi kukosa kukivunja, sababu tumeumbiwa kuvunja vitasa. Japokuwa kile kitasa cha storia kubwa sana, tukifanikiwa kukivunja, basi naamini maisha yetu yatarudi nyuma tena kaka.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu upimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu. Kumbe sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Sikutegemea kama naye mwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.